Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Maashara almuslimin, tukiendelea na msururu wa darsa yetu ya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia hali ya wafalme ambao walitumiwa ujumbe na Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na Uislamu baada ya sulhul Hudaybiyah. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoweza kupata maelewano na wakaandikishana mkataba na Quraish ya kwamba watakuwa ni wenye kusimamisha vita, ikampatia Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam fursa kulingania watu waliokuwa nje ya nchi za Kiarabu. Akatuma barua kwa wafalme waliokuwa katika zama hizo na viongozi wa kidunia, wakiwemo waliokuwa katika Kisra, pia Kaisar, wakiwa pia akiwa Najashi, kadhalika akiwemo viongozi wa Masr. Sasa katika darsa ya mwisho tuliweza kuangazia mwanamke ambaye aliyetumwa na mfalme wa Masr kama zawadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Turudi nyuma kidogo katika hali ya kiongozi Al-Muqawqis, Malik al-Iskandaria. Al-Iskandaria ni present day Alexandria. Na Muqawqis walikuwa ni Qibt. Qibt ni Coptic, na Coptic ni Wakristo, ni wa Masr ambao Waarabu wako Masr ambao ni Wakristo, na mpaka sasa wapo duniani. Hata hapa Nairobi wapo, kuna hospitali inaitwa Coptic Hospital. Nafikiri mwaijua Coptic Hospital Nairobi, kama waelekea Adams Hospital, Adams Masjid. Hiyo Coptic Hospital ni ya Masr, ni wa Egyptians, na wao ni Qibt, hujulikana kama Qibt. Wako Masr toka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka leo wako, na wao ndo wamefungua hospitali pale. Ukisikia Coptic Hospital ni yao. Coptic ni kwa Kiarabu ni Qibt. Sasa Al-Muqawqis alikuwa ndo kiongozi na mfalme wa nchi ya Masr kabla ujumbe wa Uislamu haijawafikia kupitia as-sahabi al-Jalil Hatib ibn Abi Balta'a. Alipewa barua amfikishie kiongozi wa Masr, na katika barua hiyo Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam aliandika akasema, hatutaeleza kwa undani kwa sababu tuliangazia barua hii na yaliyomo ndani yake, lakini kwa jumla alisema bismillahir rahmanir rahim, min Muhammad ibn Abdullah wa rasulih ila al-Muqawqis azim al-Qibt. Ujumbe huu ni kutoka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah wa rasuluh, Muhammad mtoto wa Abdullah na ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na barua hii imetoka kwangu na inaelekea kwako Al-Muqawqis azim al-Qibt. Muqawqis ni title, kama vile kiongozi wa Habasha anaitwa Najashi, kama vile kiongozi wa Al-Furs anaitwa Kisra. Sasa huyu hujulikana kama Al-Muqawqis. Sasa azim al-Qibt, kiongozi wa Al-Qibt. Al-Qibt tumesema ni Coptic kwa lugha ya Kiingereza. Akamwambia salamun ala man ittaba al-huda, amani iwe kwa wale ambao wanaotaka uongofu. Amma ba'd fa inni ad'uka bidiayati al-islam, aslim taslam wa aslim yu'tika Allahu ajraka marratayn fa in tawallayta fa inna alayka ithmu al-qibt. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akamwambia, sikiza, mimi nakulingania katika Uislamu, silimu na utakuwa umesalimika, na ukisilimu utapata ujira, malipo mara mbili. Kwa nini? Kwa sababu mtu akisilimu, mtu kabla hajasilimu kuna khairi anafanya na kuna madhambi anayoyafanya. Siku akikubali Uislamu, madhambi yake yote anafutiwa, na khairi na thawabu mema aliyefanya kama ni sadaka na khairi, thawabu inabakia. Sasa ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, wewe silimu utapata malipo mara mbili, madhambi yako yote kabla Uislamu utasamehewa, na mema uliyofanya utalipwa, na juu yake khairi yote unayofanya katika Uislamu pia utalipwa. Sasa hii ikawa ni sababu ya kuwahimiza wao.
Kisha akamwambia fa in tawallait, na ukikataa wewe kama kiongozi na wajua dini ya Kiislamu ni dini ya haki, fa inna alayka ithma alqibt, wale wote Qibt walioko chini yako, Coptic Christians walioko chini yako wote ambao watakaobakia katika dini isiyo kwa Kiislamu, wakibakia katika Ukristo, madhambi yao yote iko katika shingo yako siku ya Kiyama. Kisha Allah ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamwandikia aya, qul ya ahla alkitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min duni Allah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Ujumbe huu alipopewa mfalme huyu akaona, akauliza juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema nilikuwa namtarajia atatokezea mtume, lakini haikuwahi kuja kwa akili yangu kwamba mtume huyu atakuwa katika Waarabu. Tulikuwa tusubiri atokezee mtume wa mwisho, lakini sikuwahi kufikiria kwamba atawahi kuwa ni Mwarabu. Akasema mimi siwezi kusilimu. Katika hali kama hiyo, akawa ni mwenye kumtumia Mtume sallallahu alaihi wasallam zawadi, na katika zawadi aliyotuma alikatuma wasichana wawili, slave girls, watumwa. Zama hizo kulikuwa na slaves. Akachukua wasichana wawili slaves akawapatia Hatib ibn Abi Balta'a, akamwambia mpelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akampatia zawadi pia Hatib. Sasa Hatib akapewa wasichana wawili pamoja na zawadi nyingi ampelekee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wasichana hawa ni watumwa, slave girls, walikuwa ndo wasichana bora walikuwa katika nyumba ya ufalme. Sasa walipochukua hao slave girls, wakawa ni wenye kwenda, wakienda Madina, na Hatib yuko nao, aona hao wasichana wanalia, wanahuzuni, kwa sababu wanaenda nchi ambayo hawajui mtu, hawajui lugha, hawajui ada, dini tofauti. Basi Hatib radhiallahu anhu akaanza kuwafanyia da'wa, akaanza kuwalingania katika Uislamu. Akaambia, nyinyi si wanawake wa kwanza kutoka Masri wanaoenda Makka na Madina. Kabla yenu alikuwa mwanamke ambaye alienda Makka na Madina. Mara ya kwanza alienda Makka, na Makka ilianza kupitia mwanamke ambaye ametoka Masri. Ni nani? Hajar. Ahsant. Akamweleza juu ya Hajar, akamwambia ametoka Masri, na sisi tumepata kizazi chetu ni kupitia Ismail alayhi salam, na mama yake alikuwa ametoka Masri, na wao ndo walianza mji wa Makka, wakajenga Al-Kaaba, Ismail alayhi salam na Ibrahim alayhi salam. Sasa hii ni kumtuliza na kumliwaza. Sasa Maria al-Qibtiyya akawa ni mwenye kuwa na huzuni, na yeye pamoja na dada yake Sirin, lakini waliposikia mambo haya na akafanya da'wa, akalingania, wakikaribia Madina, Maria al-Qibtiyya na Sirin, na husemekana ni Sirin au Nusairin, wote wawili wakawa Waislamu. Walipoingia Madina washakuwa Waislamu. Hatib katika hali ya kuwazungumzisha na kuwatuliza. Walipofika katika mji wa Madina, kuna khilaf. Je, walisilimu kabla hawajaingia Madina? Ulama wengine wanasema naam, walisilimu kupitia da'wa aliyokuwa akifanya Hatib ibn Abi Balta'a. Wengine katika ulama wakasema la, bali alisilimu Maria al-Qibtiyya, alisilimu alipoonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipomzungumzisha yeye mwenyewe akakubali Uislamu. Ayan kana, muhimu ni kwamba amesilimu. Khilafu zingine nawaambia tukifika janna tutawauliza, sio? Tukiingia janna tutamuuliza Ummu Mu'minin, tutamuuliza Maria al-Qibtiyya namna alivyosilimu. Lakini mahali shahid ni kwamba alisilimu sawaan ni kabla hajaingia Madina au baada. Ulama wanasema alipoingia Madina, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaanza kumfanyia da'wa, na alipomfanyia da'wa na akasilimu au akakubali Uislamu, imma alikubali Uislamu kwa sababu tayari Hatib alikuwa shamlainisha, shamweleza mambo mingi, kwa sababu akiwa safari alikuwa na hao wasichana wawili, au Alikuwa amesilimu kabla hajaingia Madina. Alipokutana na Rasul sallallahu alaihi wasallam akakubali zaidi Uislamu. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akamchukua Maria al-Qibtiyya, akamchukua kama mwanamke wake, na yule wa pili Nusairin au wengine wasema ni Sirin, akampatia Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu arda. Na Hassan ibn Thabit huwa shairu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Zama hizo kulikuwa hakuna media, zama hizo kulikuwa hakuna media, na vyombo vya habari njia ilikuwa ikitumika ni kupitia mashairi. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa na mtu wake ambaye alikuwa ni mtungaji mashairi, na mtu wake alikuwa ni Hassan ibn Thabit. Akamwita Hassan ibn Thabit, na tukaeleza Hassan ibn Thabit ni sahabi ambaye aliishi miaka 120, miaka 60 aliishi katika ukafiri na miaka 60 akaishi katika Uislamu. Sasa huyu Hassan ibn Thabit akapewa binti wa pili Sirin au Nusairin. Katika hali kama hiyo, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipompokea Maria al-Qibtiyya, na Maria akamchukua kama mtumwa wake, akataka kuwafundisha masahaba, mkikuwa na slave girls mwatakana mukae nao namna gani. Akaeka nidhamu, akawa yuamfanyia usawa vile anavyomfanyia wake zake. Kando na hayo, kwa sababu ya hali yake kuwa ni ametoka katika Masr, wa bidhat ulama wamesema ametoka katika Said. As-Said ni katika nchi ya Masr, sehemu ya Masr ambapo kuna mimea nyingi, kuna River Nile inapita, si joto kama Madina. So Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kutaka kumfanya aweze kuishi vizuri, alifanya mambo mawili. Jambo la kwanza, alimweka katika nyumba za wake zake, akamwekea nyumba yake karibu na nyumba ya Aisha, lakini kwa sababu asipate wivu kutoka wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rasul akamwepusha, akamweka mbali. Jambo la pili, akamweka awali al-Madina. Awali al-Madina ni sehemu ambayo iko nje ya Madina, ni ya mimea na miti ya mitende. Kwa hivyo na mahali ambapo ni baridi, si kama vile katikati ya mji wa Madina. Sasa Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ili kumhifadhi asipatikane na fitna na asioneshwe wivu na asisumbuliwe, akawa ni mwenye kumwangalia kando na kumweka mbali. In fact Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam alimweka yeye peke yake, akamchagulia sehemu ambapo ni miti na mimea na mashamba, akamchagulia sehemu ambapo hatakutana na wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wala hatapata kusumbuliwa, kwa sababu Aisha radhiallahu anha yeye mwenyewe asema, ma ghirtu ala imra'atin illa duna ma ghirtu min Maria wadhalika annahu kanat jamilatun ja'da fa'ujiba biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha alikuwa na wivu na wake zake Mtume tofauti tofauti. Mara alikuwa na wivu na Khadija, na mara alikuwa na wivu na Juwairia, na safari alipokuja Maria akawa na wivu naye. Ye mwenyewe akasema, nilivyomuona vile alivyokuwa mweupe mrembo avutia, na vile Rasul anavyomweka vizuri, nikapata wivu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam akaona kwamba huyu ametoka Masr, hana ndugu, hana baba, hana mama, hana mtu yoyote, huu acha nimweke kando, hawa presha zao ni nyingi wao kwa wao. Hivyo ndo alivyofanya Rasul sallallahu alayhi wasallam. Maria al-Qibtiyya, Allah subhanahu wa ta'ala akamuongoza katika Uislamu. Baada ya kumuongoza katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala alimtoa katika nyumba ya ufalme iliyokuwa Muqawqis, iliyokuwa Iskandaria, akiwa ni slave girl. Kazi yake ni kukanda mafuta, kubeba mafuta na kubeba chakula na kumkanda mfalme. Sasa hiyo yote imeisha, amekuwa ni yuko pamoja na Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allah amempatia daraja, na daraja hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kwamba ummatu Muhammad Wote wanampenda Maria Al-Qibtiya. Qibt ni kutoka, ni Coptic waliotoka kutoka Masr. Sasa hali kama hii, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kutoa hukumu, akawafundisha masahaba namna kukaa na slave girls. Kisha akawafundisha mwanamke kama umemchukua kama slave, siku akibeba mimba na akikuzalia mtoto, huyo mama, huyo mwanamke automatically hakui slave tena. Kwa hivyo hii ikawa ni funzo kwa masahaba, na tutakuja tutaeleza namna alivyokuja kubeba mimba. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa amemweka Maria karibu. Siku moja Hafsa alikuwa mgonjwa na amezidiwa, akaomba ruhusa aende kwa babake Umar bin Khattab. Aende kwa babake nani? Umar bin Khattab. Alipofika Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Maria alikuja kumsalimia ndani ya Madina kwa sababu alikuwa yuko awali. Akamchukua akamwambia njoo ushukie kwa nyumba ya nani? Ya Hafsa. Hafsa ameenda kwa babake. Sasa hiyo ikaleta shida. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam baadaye Hafsa ameona ghafla Hafsa amekuja. Hafsa akija nyumbani ameona Rasul yuko na Maria al-Qibtiya, akakasirika. Vipi wamleta katika nyumba yangu? Ar-Rasul akamtuliza, ambia nitakufurahisha, tulia. Ambia siridhii. Ambia wataka nini? Basi nitamwacha, sitamchukua tena. Akasema sawa, nimeridhia, lakini usimwambie mtu. Hafsa akasema simwambie mtu. Hafsa baadaye akaenda kwa Aisha akamwambia, wajua Maria anaachwa, usiambie mtu. Aisha akamwambia siambie mtu. Aisha radhiallahu anha akaenda kwa Zainab akamwambia, umepata habari? Habari gani? Maria yuenda zake. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo, baadaye ikashuka aya kumkanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kwa nini wajiharamishia kitu ambalo au jambo ambalo Allah amekuhalalishia, eti kwa sababu wataka kuridhisha wake zako? Aya hii imeshuka baada ya mambo matatu kupatikana. Hii ni kisa ya kwanza kwa ajili ya Maria al-Qibtiya na Hafsa. Sababu nyingine kwa sababu ya asali Zainab, na iko sababu ya tatu na itakuja tutazungumzia kwa undani. Lakini moja katika hizi sababu, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoona kwamba Allah amekuwa mkali kwake na amemkemea, Allah anamwambia ya ayuhan nabiyu, ewe mtume wangu, lima tuharrim, kwa nini unaharimisha jambo ambalo Allah amekuhalalishia? Lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhata azwajik, wataka kuridhisha wake zako na mimi tayari nishakuhalalishia, watanguliza kuwaridhisha wake zako. Ar-Rasul akakasirika, akamwambia, nyinyi nimekemewa na Allah kwa ajili yenu mwezi mzima, wallahi mimi siwakaribii, mwezi mzima siji karibu yenu. Ar-Rasul akahama akakaa na Maria al-Qibtiya mwezi mzima. Sasa masahaba ridwanullahi alaihim, Umar radhiallahu anhu pia alikuwa akiishi awali al-Madina, alikuwa jirani wa Maria al-Qibtiya. Sasa Umar radhiallahu anhu asema, mimi pamoja na sahabi mmoja ambaye ni Ansar tulikuwa tukibadilishana. Siku moja naenda mimi Madina, yeye wafanya kazi. Nikirudi Isha nampa habari, namweleza leo tumefundishwa hivi, hili limetokezea, hili limetokezea. The following day mimi nafanya kazi zangu, biashara zangu, yeye waenda Madina. Apata habari Isha ikifika tunakuja kukutana. Haya, leo kuna nini? Kuna hivi, kuna vile. Usiku moja asema ilikuwa zama ya yule sahabi mwingine, mimi nilikuwa na kazi zangu. Akirudi Isha akanibishia, akagonga na nguvu. Nikamuuliza kuna nini, tumevamiwa na maadui? Akamwambia la. Ambia kuna nini? Akasema Rasul ameacha wake zake wote. Sasa Rasul hakusema ameacha. Rasul asemaje? Asema mwezi mzima mimi siji karibu na nyinyi. Rasul sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kujitenga na Umar aliposikia hivyo hakungojea asubuhi, alienda usiku alfajiri akaswali na Rasul sallallahu alayhi wasallam.
Msikitini. Sasa kila mmoja ana huzuni, anaona Rasul amewacha wake zake wote, amemwacha Aisha, amemwacha Sauda, amemwacha Hafsa, amemwacha Zainab, amemwacha Ummi Salama, wote wameacha, amemwacha Juwairia. Sasa Rasul SAW sallam aliposwalisha alfajiri akatoka. Basi Umar bin Khattab radhiallahu anhu akaenda. Sasa kila mmoja una haya kumfuata Mtume SAW sallam, kweli umemwacha mke wako? Sasa watu masahaba wakaona kwamba wanalia. Umar akakasirika, akamwendea msichana wake Hafsa, alimwambia, si nilikuambia usimsumbue Mtume Muhammad SAW sallam? Si nilikuambia usishindane na yule msichana mdogo, ni mrembo kukushinda, yule huwezi kumfikia. Amkusudia nani? Aisha. Si nilikuambia ukitaka kitu niulize mimi, usimuulize Rasulullah. Ai, Hafsa akazidi kulia, akaenda kwa Ummi Salama. Ummi Salama kwa sababu ni famili moja na Umar bin Khattab radhiallahu anhu, hakwenda kwa wake zake, ameenda nao kwa wale ambao wanahusiana nao, binti yake na familia yake pia Ummi Salama. Lakini Ummi Salama alipofika pale akaambia, mbona mwamudhi Mtume mpaka amewakimbia? Akasema, wewe Umar huna adabu, yaani wewe umekosa kuingilia mpaka sasa unaingilia baina ya Mtume na mke wake, wacha kuingilia mambo yasiyokuhusu. Umar akanyamaza akaenda zake. Mahali shahid, baada hapo Umar bin Khattab radhiallahu anhu akafunga, akawa ni mwenye kwenda mahali Mtume amekaa sallallahu alaihi wasallam. Akamwona sahabi mmoja aitwa Rabah yuko pale, akamwambia nataka kuzungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaniombee ruhusa. Rasul sallallahu alaihi wasallam ana huzuni, amekaa katika jamvi na amejilaza na yatokwa na machozi. Akamwambia Rasulullah, Umar yataka kuzungumza na wewe, nimruhusu? Rasul hakumwambia yes wala no, la wala naam, alinyamaza. Akaenda kwa akamwambia Umar, nimemwambia lakini hakunijibu. Umar akashtuka, akaenda zake msikitini. Alipofika msikitini aona watu kwamba wanazidi kusema Mtume ameachwa, ameacha wake zake. Akarudi mara ya pili, niombee ruhusa. Akaenda tena akasema, ya Rasulullah, Umar al-Khattab ataka kuzungumzisha. Akaambia Mtume hakumwambia kitu. Basi yule akamwambia amenyamaza, akaenda zake. Akakaa msikitini. Baadaye akashindwa kujizuia, mara tatu akaenda, asema nikanyanyua sauti kwa nguvu ili Mtume afanye nini? Anisikie. Mwambie Rasulullah nataka kumuona, na mwambie sitamzungumzisha mambo ya Hafsa, nakuja kwa mambo mengine. Akatoa kwa sauti ya juu. Rabah akaenda, akirudi Rabah akamwambia hivi, kumaanisha waito. Ar-Rasul akaingia. Ar-Rasul hakuweza kumwambia Umar sitaki kukuona. Alifanya nini? Alinyamaza. Katika hali kama hiyo, Umar radhiallahu anhu anasema nilipoingia kwa Mtume sallam nikamwona hali yake na jamvi vile ilivyokuwa, na alipoinuka kunisalimia nikaona ile majamvi alama iko kwa mgongo wake. Nikasema, ya Rasulullah, hali yako ni hii, tuombe Allah tufungulie dunia. Vipi hao ambao si Waislamu waliokuwa Rum na Furs wanaishi kwa raha za dunia, na wewe uko hivi na sisi tuko hivi? Akamwambia, Ibn al-Khattab, ala tardha anna lana al-akhir wa lahum ad-dunya, huridhii kwamba akhira ni yetu na dunia ni yao? Uko na shaka na hilo? Akasema siko na shaka na hilo ya Rasulullah. Umar radhiyallahu anhum akataka kumchekesha Mtume sallam, akamwambia Rasulullah, wajua tulipokuwa Maka na wake zetu Maka tulikuwa tumeweka line, tumewanyosha kiasi cha kuwa mwanamke akija akituona angalia ukuta ili tupite. Lakini tumekuja Madina mambo yameharibika. Wanawake wa Madina Ansar wake zao ni wakali kwa ume zao, mpaka wake zetu wa Quraysh pia wamekuwa hivyo. Ar-Rasul akaanza kucheka. Sasa alipoanza kucheka akamwambia Rasulullah, nilisema sitakuuliza lakini nakuuliza, umemwacha Hafsa? Kwa sababu Katika mambo mazito katika maisha ya mwanadamu ni mtu kurudishiwa msichana wako, kwambia msichana, tumefanya nini? Tumekuachia msichana wako. Rasul sallam akaambia, la, sijamwacha Hafsa wala wake zangu sija. Umar radhiallahu anhu akashindwa kujizuia, Allahu akbar, Allahu akbar. Wale watu wenye kuonesha uvumi muache, mtume hajaacha wake zake. So habari ikaenea kwamba Rasul hakuacha wake zake. Mwezi huo wote Rasul alikuwa na Maria al-Qibtiya peke yake, a whole month. Na Mwenyezi Mungu akajalia mwezi huo alikaa naye kwa siku 29. Bali ilipofika siku 29 Aisha akatuma salamu akamwambia mwezi umeisha. Akaambia naam, mwezi unaisha kwa 29 au 30. Bahati mwezi huu imeisha na 29. Allah akajalia Maria al-Qibtiya akapata mimba. Maria al-Qibtiya asema niliogopa wake zake mtume waone, nikawa naificha. Hakuna mtu alijua nina mimba. Nilikuwa naificha tumbo yangu watu wasione, najifunika. Maria al-Qibtiya asema mpaka siku nilipojifungua ndo wakapata habari kwamba nilikuwa na mimba. Kwa sababu yeye yuko peke yake, ameonyeshwa wivu na hana mtu, na yeye ni slave, si kama wanawake wengine. Haya mambo alimtia dhiki, akaona afiche, akajifungua. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipojifungua akafurahi. Kwa nini? Kwa sababu Ar-Rasul hakupata mtoto kwa miaka mingi. Alipofika miaka 61 ndo akampata Ibrahim, after alipokuwa 61 years. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akafurahi, akaambia masahaba msikitini amepata mtoto. Akasema sallallahu alayhi wasallam, wulida al-lailata ghulam, nimepata mtoto usiku huu. Fasammaituhu bismi abi Ibrahim, nikamtolea jina la babangu Ibrahim. Akapata mtoto. Maria al-Qibtiya akawa sasa yuko mashghul na mtoto wake. Angalia rahma ya Mwenyezi Mungu, hakuwa na mtu, yuko kivyake. Allah akamjalia yeye katika wake zake mtume, yeye peke yake katika wake wa Madina ndo apate mtoto. Ikawa sasa Mwenyezi Mungu kwa rahma zake, Aisha hakupewa watoto ili ajishughulishe na ilmu, aje kufundisha watu. Na huyu Maria al-Qibtiya kwa sababu hana mtu, asibakie peke yake, asiwe mnyonge, asihisi taabu, Allah akampatia mtoto. Wakati wake zake mtume wote hakuna aliyemzalia isipokuwa Khadija ambaye alikufa akiwa Maka. Ama wake wa Madina wote ukiangalia, ukimwangalia Sauda, ukimwangalia Aisha, ukimwangalia Hafsa, ukimwangalia Zainab, ukimwangalia Zainab wa pili, ukimwangalia Safia, ukimwangalia Juwairia, ukimwangalia Ummi Habiba, wote hakuna aliyemzalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye peke yake Maria al-Qibtiya. Sasa hii ni hikma na rahma kutoka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ikawa ambeba yule mtoto aenda naye akiwaonesha masahaba, mwanangu huyu Ibrahim. Haikuchukua muda, yule mtoto akaanza kutembea, akaanza kufundishwa kukaa, kisha akaanza kusimama, kisha akajua kutembea. Na wajua hakuna umri mtoto huwa mtamu na hufurahisha kama akianza nini? Kutembea, wakati anapoanza kujifundisha kufanya nini? Kuzungumza. That is the best time. Na hii ni bishara. Angalia sunna ya Mwenyezi Mungu, kama vile ilivyokuwa hali ya Nabillahi Ibrahim, hakupata mtoto ila kupitia mwanamke aliyetoka Masr katika hali ya utu uzima. Kadhalika sunna hii ikampata nani? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akapata mwanamke kutoka Masr, ndipo huyo mwanamke alikuwa Mkristo aliposilimu, naye ndo akambebea, akabeba mimba, ndo akapata mtoto. Hii ni bishara kwa kila ambaye anayetafuta mtoto. Mitume ya Mwenyezi Mungu alipata mitihani, Nabillahi Ibrahim, Nabillahi Zakaria, Nabillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mwanamume akifika miaka 60 aweza kupata mtoto pia, asikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almuslimin, Akiwa na huyu mtoto Maria Al-Qibtiyyah, kwa bahati mbaya ikawa sasa ni mtoto wake wa kwanza, lakini hana maziwa ya kutosha. Na kila mwanamke aliyekuwa akiishi awali al-Madina ambaye alikuwa ana maziwa, wote wanataka kumnyonyesha nani? Ibrahim, apate thawabu kwamba amemnyonyesha mtoto wa nani? Wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sasa yeye akaambia, wewe pumzika, sisi tutakufanyia kazi. Akawa sasa, unajua mwanamke anapojifungua mtoto wa kwanza ataka kuangaliwa, ahurumiwe, akandwe, saa zingine ashikiwe mtoto na yeye pia apate kulala. Wanawake wote awale ndo wakawa wanamhudumia. Hakuwa na familia yake, lakini ummatu Muhammad ndo ikawa familia yake. Maashara almuslimin, katika hali kama hiyo, mwaka wa 6 wa Hijra, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akapata ujumbe kutoka Jibril, akaambiwa haraka, kimbia kimbia, nenda umwae Ibrahim, hali yake ni mbaya na yuatoka katika pumzi zake za mwisho, na hajafika miaka 2. Na hapo Rasul sallallahu alayhi wasallam yuko na miaka 62, 62 years. Na duniani watoto wake wamekufa by 62, akifika 62 watoto wake wamekufa wote. Amekufa Zainab, amekufa Umm Kulthum, amekufa Ruqayya, amekufa Qasim, amekufa Abdullah. Duniani amebakia na watoto wawili, Fatima binti Rasulillah na Ibrahim. Akifika 62 Rasul sallallahu alayhi wasallam apata habari na ujumbe, Jibril amwambia nenda mbio, nenda awali al-Madina, ufike umwae mtoto wako yuko katika pumzi zake za mwisho. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akifika pale amuona Maria al-Qibtiyyah shika mtoto hivi walia, amenipatie. Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, kama ilivyokuja katika Sahihi Muslim, asema dakhalna ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa kana فأخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم إبراهيم فقبله وشمه ثم دخلنا عليه بعد ذلك وإبراهيم يجود بنفسه فجعلت عين رسول الله صلى الله عليه وسلم تذرفان. Asema Rasul akamwambia nipatieni mtoto, akapewa. Faja'ala, akawa ni mwenye kumbusu, wayashumuhu shumuhu, yani yamnusa, akimbusu. Ikawa sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam machozi yanamtoka, akitoka muona mtoto wake roho ikitoka taratibu Ibrahim. Katika hali kama hiyo, alipotokwa na machozi Abdurrahman ibn Auf akashtuka, akaambia wa anta ya Rasulullah, wewe pia walia, hukubali qadari ya Mwenyezi Mungu? Ambia la ya ibn Auf, innaha rahma, innaha rahma. Ambia ni rahma, mimi ni baba na huruma, mtoto wangu huku yaumia, yaniacha. Hakuna mtu atarajia atamzika mtoto wake. Kila mtu anatarajia kwamba mtoto wake ndo atafanya nini, atamzika. Sasa Rasul akawa yatokwa na machozi, akamwambia ni rahma, kila mzazi ana rahma ambaye Mwenyezi Mungu amempatia kwa watoto wake. Kisha roho ikatoka. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema innal aina tadma la tadma wal qalbu yahzan wala naqulu illa ma yurdi rabbuna wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun. Rasul akasema kwa hakika nabubujikwa na kutokwa na machozi na moyo wangu nina huzuni, lakini ulimi wangu sitasema ila yale ambayo yanamridhisha Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha akasema wa inna bifiraqika ya Ibrahim la mahzunun, kwa hakika wewe Ibrahim, wewe kuniacha hapa duniani yanitia huzuni. Basi Rasul sallallahu alaihi wasallam akaamrisha waanze kuandaa yule mwanamke aliyemnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliyemnyonyesha Ibrahim ndo akamuosha. Kwa hivyo hii ni dalili mtoto mdogo akifa aruhusiwa kuoshwa na mwanamke, kwa sababu mwanamme haruhusiwi kuoshwa na mwanamke yoyote isipokuwa mke wake, na mwanamke haruhusiwi kuoshwa na mtu yoyote, hata kama ni mtoto wake wa kiume. Mwanamme yote hawezi kumuosha, wanawake peke yake isipokuwa mume wake, kwa sababu katika kuosha kuna aura na kuna mambo ambayo huruhusiwi kuona juu ya mamako.
Na kama wewe ni mama, mtoto wako wa kiume amebalighi, kuna mambo hufai kuona ya mtoto wako kama amebalighi. Lakini huyu alikuwa mtoto mdogo, yule mwanamke aliyemnyonyesha ndo akamwosha. Katika riwaya nyingine, Al-Fadl ibn Abbas, ndugu yake Abdullah ibn Abbas ndo aliyemwosha radhiyallahu anhu wa arda. Wakamfunga sanda, wakamswalia. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akaenda makaburini, akawaambia mahali alipozikwa Uthman ibn Mad'un tumweke karibu yake. Akashuka Usama ibn Zaid na mwingine wakamweka, wakamzika, wakaweka jiwe pale kama alama, kisha wakarudi Madina. Waliporudi Madina, wakarudi msikitini. Baada ya Baqi' wakarudi msikitini. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ikatokezea jambo ambalo si la kawaida. Jambo gani lilitokezea? Walipotoka makaburini, jua likaanza kuwa nyeusi, ikatokezea kusuf, kusufu shams. Kusuf ni eclipse, eclipse of the sun. Jua ikaanza kubadilika, ikaanza kuagiza. Itikadi ya Waarabu wa zama hizo na wakati wa ushirikina, jua likibadilika ama mwezi ukibadilika, walikuwa wakiamini ya kwamba kuna mtu muhimu amezaliwa ama kuna mtu muhimu amekufa. Sasa watu wakafanya 1 plus 1, wakasema jua limebadilika kwa sababu nani amekufa? Ibrahim ibn Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam katika hali kama hiyo akamwambia twendeni tuswalini msikitini. Wakaingia msikitini. Waliposwali msikitini, wakaswali salatul kusuf, sunna yenye kuswali pale jua linapokuwa nyeusi. Katika hali kama hiyo, maashara almuslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rahma zake na kwa fadla zake, wakamaliza kuswali, akainuka akasema maneno haya, akasema sallallahu alayhi wasallam, inna shamsa wal qamara ayatani min ayati llah la yankhasifani au la yankasifani limauti ahadikum au lihayati. Akaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, jua kubadilika na mwezi kubadilika ni katika aya ambazo ni aya za Allah, hazibadiliki eti kuna mtu muhimu amezaliwa ama kuna mtu muhimu amekufa. Hizi ni aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta ili tupate kumrudia. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, Allah anasema hatutumi hizi aya ila kuogopesha, jua kubadilika, mwezi kubadilika. Lakini maal asaf, mwezi jua ikibadilika, tumekuwa katika ghafla, tunakuwa ni wenye kuchukua kioo, tunakaa tunaangalia na kupiga picha. Ada ya makafiri imekuwa ndo mwenendo tofauti na vile Allah ambavyo wanavyokusudia. Haya yametumwa ili tutie hofu. Kadhalika mafuriko, kadhalika mitetemeko ya ardhi, baina ashiyatin wa duhaha, lahdha. Angalieni ndugu zetu juzi, wiki iliyopita walikuwa Moroko, ardhi imetetemeka, 3,000 wamekufa, na haikutetemeka hata dakika 10, hata haikufika dakika 10, zaidi ya watu 3,000 wamekufa. Angalia ndugu zetu ambao walikuwa Turkia, zaidi ya watu 60,000 wamekufa, haikuchukua dakika 5 ardhi kutetemeka. Hizi zote ni aya kutoka Mwenyezi Mungu. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam asema jua hii kubadilika si ati kwa sababu mwanangu amekufa, la. Hizi aya kutoka Mwenyezi Mungu kukutia hofu kwamba ikiwa jua hii kubwa Allah yuweza kuibadilisha kaifanya giza, maisha yako pia yaweza kukubadilishia. Maashara almuslimin, baada ya kuzika Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akawa pamoja na Ibrahim, akawa pamoja na Maria al-Qibtiyya, akatoa mwelekeo. Mwelekeo uliotolewa ni kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, ayuma amatin wulidat min sayyidiha au waladat min sayyidiha fa innaha hurra idha mata illa an ya'tiqaha qabla mautih. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke yoyote ambaye ni mtumwa akimzalia yule mzee wake ama akimzalia yule sayyid wake, akimzalia, basi automatically huu mwanamke hawi tena slave.
Siku akifa atakuwa yuko hur, atakuwa mwanamke huyu yuko hur, kama vile Bilal radhiallahu anhu alivyonunuliwa akaachiliwa. Mwanamke yote ambaye amepata mtoto kupitia mzee wake ama yule sayyid wake au master wake, automatically haizi kuwa slave. Kwa hivyo Rasul sallallahu alaihi wasallam akaleta sheria kupitia Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba jinsi ya watu kuachiliwa huru, miongoni mwa jinsi ya watu kuachiliwa huru ni mwanamke akibeba mimba akimzalia kiongozi wake au sayyid wake. Maashara almuslimin, ilipofika kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, Maria al-Qibtiyya hakuolewa kwa sababu hukumu yake ikawa ndo hukumu ya wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakawa wanamwangalia, japokuwa hakuwa Mwarabu mwenzao, alikuwa ni Mkristo aliyesilimu. Wakawa ni mwenye kumwangalia na kumhudumia mpaka alipokufa mwaka wa 16 wa Hijra, wakati Umar bin Khattab radhiallahu anhu alipokuwa khalifa, akawakusanya watu wa Madina wote wamswalie. Akazikwa sehemu alipozikwa wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Al-Baqi', sehemu ambapo alipozikwa Zainab, alipozikwa Juwairia, alipozikwa Safia, alipozikwa Aisha, ndipo akazikwa Maria Al-Qibtiyya. Biikhtisar, huyu ndo Maria Al-Qibtiyya, na darasa yetu ya leo ilikuwa tumwangazia yeye. Alikuwa ni mwanamke Mkristo aliyesilimu, akachukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama msichana wake au kama mtumwa wake, na Rasul sallallahu alaihi wasallam akatoa hukumu ya kwamba haezi kuwa ni mtumwa wa mtu yoyote ikiwa mwanamke amemzalia masta wake au sayyid wake amemzalia mtoto. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala atutilie tawfiq. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.